Ni kwa Chandimu ambapo anashuti huku. Kuna hii tamthilia yake mpya ambayo inafahamika kama Mortuary. Kiukweli imewavutia watu wengi sana na inaendelea kuja kwa kasi kutokana na yale mazuri ambayo yako ndani ya hii tamthilia. Nataka nipige naye story nifahamu kuhusiana na idea pamoja na changamoto ambazo anakutana nazo, kwa sababu kuigiza horror sio kitu rahisi eh. Wewe mwenyewe unajua, unafahamu kama umeshawahi kufuatilia horror movie lazima zikushtue. Je, wale wanaoigiza wako Mortuary uhalisia ukoje na vitu kama hivyo. Huyu hapa mzee wangu Chandimu. Kaka kwema?
Kwema.
Mzima?
Mzima kaka.
Heri.
Heri ya mwaka mpya.
Hongera na heri ya mwaka mpya.
And Merry Christmas.
Hatujaona muda mrefu ndugu yangu.
Muda wewe nimekuwa kibonge kaka.
Umenenepa Manyanyaso yameisha.
sana.
Labda ya mahusiano, kazi.
Mahusiano kaka.
Yamekutesa sana.
Kwa siku hizi nimeamua tulie, nile tu.
utulie, Ushibe, fanye kazi zako.
Style yangu ya kwanza mimi kula.
Aha.
Nyingine zinafuata.
Hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Nimefuatilia Mortuary kwa udogo, lakini nimeona ni kitu kikubwa ambacho umekitengeneza. Kuna siri gani yako wewe na Mortuary? Idea ilitoka wapi? Lakini pia ilikuwaje mpaka ukatunga kitu Mortuary? Au kuna mtu ambaye alikupa story ukanunua?
Hapana. Story ya Mortuary ni story ambayo nimeandika mwenyewe, nimeidirect mwenyewe kwa kushirikiana mimi na director wangu Maujanja. Tukashirikiana, tukaona kitu fulani tukifanya kitakuwa sawa na kitakuwa cha tofauti. Unajua unapoamua kuingia sasa miguu miwili kwamba bwana mimi nataka kweli vita, nataka kweli niliteke labda soko, lazima uingie na kitu cha kitofauti. Kwa hiyo tumekaa tumewaza tukaona ya mastori yako mengi, lakini kwa sasa hivi tuichague kwanza Mortuary tulifanya. Naamini itakuwa best sana, tukafanya. Mashallah, maitikio ni mazuri kwa kiasi chake.
Wewe ndiye ambaye umeandika story au yeye ndiye ambaye ameandika story? Direct.
Story nimeandika mimi hapa.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Kuna episode zinabadilika, idea zinakuja, leo upo huku, leo upo huku, leo upo huku. Nimewahi kusikia kuhusiana na wale ambao yani viongozi ambao wanahusika na filamu fulani, basi wao ndio wanakuwa wanataka watoe idea kila kitu, na wewe upo hivyo, kwa maana kwamba kila kitu unatoa wewe, hutaki mwingine ahusike, labda kama ni director direct.
Hapana, yani kwenye crew yangu kila mmoja, mimi nikishapata wazo lolote la story lazima nililete, yani lazima niwashirikishe watu zaidi ya 20. Kila mmoja ana mawazo yake kaka. Waswahili wanasema mtu sio nyau, usimdharau usiomjua. Kwa hiyo huwezi kujua, yani mtu mmoja hawezi kuwa perfect hata siku moja. Kwa lazima upate watu wenye ufahamu tofauti, wenye mafikirio tofauti, basi na mimi nitafanya kitu kizuri. Mpaka Mortuary inakamilika, nyuma yake kuna nguvu ya watu wengi sana ambao wengine walichangia idea, mawazo hivyo.
Sio rahisi mzee wangu kuigiza kitu kama kile Mortuary na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna mengi ambayo hata wewe mwenyewe unaweza ukawa unayawaza. Ni changamoto gani ambayo unakutana nayo mkiwa set location na shoot? Vitu vingi havieleweki eleweki, mtu mwingine anakuwa na uoga, ikoje? Changamoto ni zipi?
Changamoto zipo kwa sababu ni filamu ya kutisha. Kwanza kuwapata wale watu tu ambao wata act as wamekufa ni maiti, kuwavalisha pamba, kuwalaza kwenye mavitanda ya mortuary ni yani vitu vingine ni Mungu tu huwaga anasaidia. Akiamua kukupa hawezi kukuandikia barua, ni ananyoosha kwamba bwana iwe inakuwa. Lakini changamoto zipo, changamoto zipo
za kutosha.
Kile kwenye kile chumba wenyewe tunajitisha kaka.
Tunajitishaje?
Tukiwa tunashoot hivi. Tunajitisha. Tunajitisha.
Iliwahi kutokea mtu akakimbia siku moja au mkakimbizana huko ndani?
Zipo mbilinge bilinge lazima ziwepo kaka. Kuna ile umeme umekatika wa.
Iliwahi kutokea hiyo? Ilikuwaje?
Luku iliisha pale hospitali.
Okay. Watu wakakimbizana, mtu anapamba huyu kavaa shuka nini?
Kaka acha. Umemvalisha mwenyewe pamba. Lakini ukikatika ukimwangalia kaka wewe.
Mlikimbizana vya kutosha.
Binadamu mwenzako mzuri akiwa anatembea.
Kweli.
Ndio maana wale wanaofanya kazi mortuary kaka. Mungu. Wewe uone mwenyewe kwenye tamthilia amecheza kama siko sawa.
Kidogo.
Yaani lazima kidogo uwe kukaa na mwenzako ambaye kaka aongei acheke afanye nini, si mchezo.
Kuna uhalisia kwamba wanaofanya kazi hizi ni wale ambao kidogo hawako sawa au wanakuwa sawa ila wanakuwa hawako sawa kwa sababu ya kazi wanazofanya.
Hapana, wanakuwa wako sawa. Naomba ninyooshe hapo kidogo. Ni wapo sawa kabisa, ila mimi tu nilivyoamua kucheza ili zile maiti ziende sasa kama vile baridi bwana liwalo na liwe kidogo, lazima nitoe akili, yani Lisiwe sawa. Ya, nimeona nikicheza hivyo ndo nitaleta uasilia mzuri zaidi kwamba ya hivyo.
Kwenye crew yangu kila mtu anatoa idea. Hili ni neno ambalo nimenukuu kutoka kwako, umelisema muda mchache hapa baada ya kuuliza kuhusiana na idea ya movie unatoa na vitu kama hivyo. Sasa hivi Chandimu ana kundi lake, anafanya kazi mwenyewe, ameondoka kwa watu wengine ambao wote walikuwa wanafanya nao kazi. Even ni Mkojani pia, kwa maana kwamba sasa hivi haupo tena chini ya Mkojani, unafanya kazi mwenyewe. Ndio maana ukasema kwenye crew yangu unafanya kazi mwenyewe.
Yaani ninapozungumzia crew ni crew yangu yote ambayo nafanya nayo kazi.
Ah, Chandimu.
Ni crew yangu yote ambayo nafanya nayo kazi.
Umesema kuna crew yangu ambao tunafanya kazi hii. Maana yake hii ya hii.
Sasa si ndio crew yangu yote hiyo bwana Dailani. Wataka
Hapo hajahusiana na Mkojani Gang. Au hao pia wapo Mkojani Gang ambao wanahusika.
Kwani Basi sawa, kwenye crew yangu kila mtu anatoa idea.
Okay.
Tuishie tu hapo.
Sasa swali langu ni kwamba sasa hivi unafanya kazi mwenyewe na kundi lako, umeondoka Mkojani Gang, unafanya naye kazi Mkojani? Hilo tu.
Kwani kwa Mkojani mimi hujaniona
Muda mrefu.
Basi ukiona hivyo script haijanihitaji kaka. Ikinihitaji nitaenda nitafanya kazi.
Ikihitajika utaitwa.
Ikihitajika nitaitwa.
Hajakuita muda mrefu.
Eh?
Hajakuita muda mrefu.
Script bado hujaniona.
Script bado hajakuona. Chandimu, nataka nifahamu kuhusu maisha yako binafsi tofauti na vile kazi ambazo unazifanya. Kwa sababu baada ya kushuti Mortuary basi kuna vitu vingine ambavyo unakuwa unafanya. Chandimu anaishi wapi? Chandimu ameoa? Chandimu familia yake iko wapi? Chandimu ni mtu wa wapi?
Chandimu hajaoa. Chandimu hana mke, Chandimu hana mtoto. Chandimu kwao kabisa asili yake ni Tanga.
Kwetu
Tanga, Mashewa. Chandimu kwa Dar es Salaam anaishi Tabata Segerea.
Okay.
Ila kazi zangu nyingi nafanyia huko ambapo umekuja.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hongera.
Asante.
Kumbe mtu wa pwani.
Wa pwani kabisa.
Watu wa pwani wanasifika sana kwa idea, ila kuendelea hii nishawahi kuisikia kwa mtu.
Mamwinyi, umwinyi kaka.
Kwa sababu
Tunaweza sana kulizika.
Mama nene.
Ndio hicho ambacho kinatukosa. Kaka, kunenepa sio kulizika.
Nini?
Juhudi za kula.
Hiyo umeisikia hii?
Ile Lukaku, unamjua Lukaku?
Eh, Romelu Lukaku.
Mnene mnene kama kifaru. Lakini unaona anapopiga kazi. Kwa hiyo usimuone mtu mnene ukajua huyu labda hapana kaka.
Kunenepa sio kuridhika, ni juhudi za kula.
Na asili ya mwili wako. Na asili ya mwili wako.
Kweli inawezekana.
Wewe uzaliwe baba yako yuko kama tambi, mama yuko kama tambi. Wewe uje kunenepa unataka nini?
Wanasema kunenepa ni kuridhika. Kuna watu wamenenepa sasa hivi. Nimeona miongoni mwa wachekeshaji ambao walikuwa wanaonekana wembamba sasa hivi wamenenepa. Leonardo naye amenenepa sasa mpaka anaonekana kitambi fulani. Leonardo wewe ulikuwa unaona unaamini atakuja kunenepa kama vile. Kunenepa ni juhudi kweli au ni kuridhika?
Yule kaongeza juhudi za kula. Yaani mimi nitashikilia hapo hapo. Juhudi tu ya kula kaka. Wewe Dailani service hapo, si umejiona ulivyo kula. Mimi utaniambia miezi yako miwili tu kaka, kaa chini kweli kula. Yaani gonga msosi. Acha kufanya nani lio.
Nini?
Yaani unajua fanya lakini
Kulima siwezi kuacha.
Kulima sawa.
Chandimu, tuzungumzie kazi. Kazi ya Mortuary imekuwa na mabadiliko tofauti tofauti. Mwendelezo upoje? Kuna makubwa gani ambayo yanafuata baada ya hizi episode mbili ambazo umeziachia? Nataka kufahamu, lakini unawaambia nini shabiki yako, mapokeo yakoje pia?
Kazi ya Mortuary inshallah Mungu akisaidia, natamani sana niwalizishe mashabiki zangu. Unajua sasa hivi nina wakati wa kuonyesha watu kitu gani ambacho ninacho, tena kuonyesha kwa ukubwa sana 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 sana. Kwa hiyo na imani nitafanya vitu vikubwa zaidi ya Mortuary kwa sababu uwezo nao, akili inafanya kazi kaka. Na ndoto yangu sio tu, yani sio tu kuishia YouTube, na mandoto makubwa. Kwa hiyo lazima nifanye vitu vingi vikubwa, nikiwa na umri mdogo sana, niteseke sana, nilale nikiwa nimechoka,
Ulale ukiwa umechoka.
Ili baadaye nije nifaidike.
Baadaye tunaweza tunakuona na mwili kama Mkojani.
Mbona unazungumza sana kaka mwili wangu?
Umenenepa.
Sawa, nimenenepa. Au mbona unenepi baba?
Hivi si umenenepa?
Wewe uko vile vile.
Mimi naitwa Mjumbe Burudani, sina la ziada katika yale mengi ambayo nilikuwa namuuliza Chandimu. Chandimu, cha kumalizia nawaambia nini shabiki yako, lakini YouTube huko wanaipata vipi hii episode mpya, series mpya ya ukali, horror movie?
Mashabiki zangu napenda tu kuwaambia shukrani sana kwa support yenu. Kuanzia siku ya kwanza tunaanza kuipost Mortuary, Mungu amesaidia inshallah, amesaidia sana yaani kwa chaneli ambayo ilikuwa from zero mpaka
Hero. Au hero bado?
Hilo bado kaka, mpaka kwa sababu ambao nipo nao sasa hivi ni jambo la kumshukuru Mungu. Shukrani sana. Pia pongezi za dhati kwa timu yangu yote ambayo inashirikiana nayo, ni watu ambao wamekuwa wanaopiga mwingi sana. Bwana director wangu Maujanja Kiboko.
Hivi Maujanja yupo?
Yupo.
Yupo hapo?
Maujanja yupo.
Mwite director tumuulize naye maswali mawili matatu.
Sawa. Bwana Mau
Emu aje bwana Mau hapa.
Yupo anakuja.
Tumuulize. Mzee, kumbe mzee wangu alikuwa pale.